Moja kati ya trending story ambayo ina trend zaidi huku Marekani, kwa sababu mimi pia niko Marekani. Moja kati ya story ambayo ina trend zaidi Marekani ni bidada Jennifer Lopez kudai talaka kwa mume wake Ben. Na nikukumbushe tu kwamba Jennifer Lopez na Ben bwana walioana 2022, lakini mwaka huu wamedai talaka. And mind you, Jennifer Lopez na mume wake Ben Affleck hawakuwahi kuwa na ule mkataba wa mwanzoni, kwa sababu wenzetu kule Marekani kabla hamjaingia kwenye mahusiano ya ndoa, yani wakati mpo kwenye yale mahusiano ya kiuchumba, kuna mkataba ambao huwa unasainiwa like kwamba nimekukuta na hiki na hiki na hiki, kwamba na mali zako zote nilizokukuta nazo, siku ambayo tunaachana hatutagawana mali ambazo nilikukuta nazo, ila tutaanzia pale kwenye mali ambazo tulikuwa tumeanza kuzitafuta pamoja. Sasa Jennifer Lopez pamoja na mume wake Ben Affleck hawakuwahi kufanya huo mkataba. Yani wakati wa uchumba wao, unajua penzi limekolea na nini, kwa hiyo hawakusaini chochote kwenye huo mkataba. Kwa sasa hivi ndo kuna hiyo kesi ambayo inaendelea kwamba bidada anataka talaka ili mambo mengine yaendelee. And mind you, Jennifer Lopez na Ben hawakuanza 2022 mahusiano yao. Ili uhusiano bwana lilianza mwaka 2002 wakati wana shoot movie kwenye maandalizi ya shoot ya movie ya Gleek, na ikapelekea wale watu wakaingia kwenye mahusiano, waka fall in love na vitu vingine kama hivyo, wakasema kwamba tufanye michakato ya ndoa, tuoane. Mwaka 2003 wakatangaza kutaka kufanya ndoa, I mean kuoana. Baada ya kutangaza kutaka kuoana, maneno yakawa ni mengi, watu kama yani kuna vitu watu walikuwa wanaviongea ongea, yani rumors zilikuwa ni nyingi. Kwa 2004 lile penzi officially likavunjika. Yani wakaachana na maisha mengine yakaendelea. Jennifer Lopez akaendelea na maisha yake, Ben akaendelea na maisha yake mpaka 2022 walipokuja kukutana tena na kuamua kufunga ndoa na 2024 wameachana. And mind you bwana, Jennifer Lopez hiyo sio ndoa yake ya kwanza, hiyo ni ndoa yake ya nne kuvunjika.
Spotlight.